Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Bwana, kwa mara nyingine tena Zaro Media anakuletea story murwa, story maarufu, story nzito ambayo wewe mdau wa Zaro Media unapaswa kuifahamu. Bwana, kabla ya yote nianze kwa neno muda. Ogopa sana kitu kinaitwa muda. Muda ndio unasababisha jina lako linabadilika, unaitwa hayati. Muda unasababisha wewe unaitwa maiti. Muda unasababisha mwili wako hauitwi mwili, baadaye unaitwa mzoga. Hivyo ogopa sana kitu kinaitwa muda. Leo unamzungumzia Salam SK LGF Mendes, huyu hapa manager wa Diamond Platnumz, lakini pia mmiliki wa dizzimonfm pamoja na dizzimonline, lakini pia Mjini FM na maduka makubwa ya electronics hapa mjini. Sasa Salam SK tunafahamu ya kuwa na ugomvi mzito na Rajabu Kahala almaarufu kama Harmonize. Huyu ndiye alikuwa ni msanii wake before, lakini alivyotoka WCB walikuwa na ugomvi mkubwa sana, ikapelekea hatua hata kule msibani, kama unakumbukumbu vizuri, kule Morogoro ilikuwa ni aibu kubwa, hawakuweza kupeana mikono. Sehemu ya msiba ambako tunawapa pole walofiwa, lakini nyie hampeani mikono, ikawa namna gani pale? Story ikawa kubwa sana mjini, watu walizungumzia, lakini Salam hakupepesa macho na kuweza kukataa ule mkono. Sasa jana tarehe 10 ya mwezi wa 12 kule Zanzibar, Harmonize alikuwa na show Full Moon Party. Sasa Salamu alikuwa kule. Cha ajabu ni kwamba picha na video zikaonyesha wanakumbatiana hawa jamaa wawili, mahasimu wao ambao wakai meza moja, bana, wanakumbatiana kabisa. Na Harmonize baada ya kumkumbatia kuna maneno alimwambia, akamwambia Salamu, hebu nimekupe kwanza hichi kipande ukitizame, alafu baadaye tutarudi kuendelea. Hebu tizama alafu baadaye tuone nini kinaendelea. Bwana, ukisikiliza kwa makini Harmonize anamwambia Salamu, that's my fucking boss. Yani ni kauli fulani hivi, yani ya kumpa respect, fucking boss, yani kwamba ni bosi fulani hivi, yani kama unavyoambia mshikaji wako, bwana huyu hapa mwanangu kinoma, yani unatumia baadhi hata neno la matusi, yani kuonesha sio kwamba unamtukana, ni respect fulani hivi. Umeona bana, lakini ndio hivyo hicho kilichotokea. Lakini taarifa za ndani zinadai ya kuwa Salam SK ana ugomvi na Diamond Platnumz. Sasa Salamu ameamua kujikataa, ameendelea kujikita katika biashara zake za vifaa vya kielektroniki, lakini pia ameamua kuikuza hilo duka lake la vifaa vya electronics viko hapo liko Dar es Salaam, lakini pia ameendelea kuikuza radio yake Mjini FM pamoja na dizzimonline. Ameendelea kuvipambania hivyo. Kuna taarifa kwamba wanaendelea kusuluhishwa na Diamond Platnumz. Sasa Salamu kitendo cha kuonekana yeye kuwa karibu na Harmonize kumezua migogoro mingi. Sasa story ya pili ambayo pia ina connect dot kwamba Salamu na ugomvi wa Diamond Platnumz ni kwamba msanii wa Harmonize Ibra ameweza kuonekana location akiwa na Rayvanny Vanny Boy. Umeona bana vitu vinavyozidi kuchanganya. Yaani kwamba yule msanii wa Harmonize ambaye alikuwa hapatani na Rayvanny wako pamoja wana shoot baadhi ya ngoma. Sasa hichi kitu ambacho kwa kweli kimewacha wazi mashabiki mbalimbali wa muziki Tanzania. Pia nimekuwekea clip muone Rayvanny akiwa pamoja na Ibra msanii wa Konde Boy. Watu wanazidi kupasuka vichwa.
Outside. My man Ivan Mtumbaya. Big time. Shut up kwa Ivan Mtumbadi. Yes.
Aha, bwana, vitu vinazidi kuchanganya, watu wanazidi kuchanganyikiwa. Lakini je, nataka nisikie maoni yako wewe mdau wa Zaro Media. Je, hivi vitu vinawezekanaje Ibra kuweza kushirikiana na Rayvanny, lakini pia Salamu kuweza kuonekana akiwa na Harmonize? Hebu niandikie maoni yako chini. Wewe unahisi labda wanaungana kwa pamoja kuweza kumwangusha Diamond Platnumz? Kitu gani unahisi kwamba kinaweza kuwa kimetokea? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitasoma hapa hapa studio. Je, huenda Salamu ni kweli mkombana Diamond Platnumz anaamua kwenda kwako kwa Harmonize, lakini pia inakuwaje Rayvanny akishirikiana tena na Ibra, mtu ambaye alikuwa na ugomvi na? Hebu niandikie maoni yako chini, lakini pia kama umelike video hii hapa usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe, kama kengele utabonyeza pia, lakini pia unaweza ukashare kwa mwingine aweze kupata taarifa kama hizi hapa. Bwana, mimi sina la ziada. That was all about and I'm done. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.